Uhali gani mpendwa mtazamaji wetu unaendelea kutufuatilia sambamba kabisa kutoka katika kituo chetu cha MUTV. Na mahali hapa nipo katika viwanja vya shule ya Shekina iliyopo Luchelele. Mahali hapa kunafanyika semina kubwa ya wazee wa makanisa ya jimbo la Mwanza Kusini lililoko chini ya Baba Askofu Isack Gwalalika. Basi karibu uweze kuwa nami pamoja.
Kwenye kipindi hiki cha mzee wa kanisa wa zama za uamsho au nyakati za uamsho, natamani kwanza nikupe maadili ya msingi ya mtendaji wa kanisa la TAG katika zama hizi. Maadili ya msingi ya mtendaji wa kanisa la TAG katika zama hizi. Haya maadili yanatusaidia kufikia makusudi ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa kuwa lengo letu kuu kwa kila tunalofanya ni kumletea Mungu utukufu, kila tutakalolitia mikono yetu kulifanya ni lazima lifanywe kwa ubora wa hali ya juu. Kwenye mwongozo wetu wa TAG tunatumia neno excellence, lifanywe kwa ubora wa hali ya juu. Hivyo tambua kuwa uadilifu na uaminifu ni nguzo muhimu ya ubora. Uadilifu na uaminifu ni nguzo muhimu ya ubora. Huwezi kuwa na ubora kama hakuna uadilifu, kama hakuna uaminifu. Yaani tunatamani kusikia mapinduzi makanisani. Ngoja niwaambie, mimi sio askofu wa kudumu. Huwa nawaambia watu, Mungu amenipa neema. Neema ya kujua kwamba kabla sijawepo kuna watu walikuwepo. Na kama walikuwepo mimi nikaingia na mimi nitatoka wengine waje. Yaani na amani kabisa. Kesho mkisikia sio askofu wala msishangae. Lakini natamani nikitoka nikitazama nyuma nione kuna watu tuliwabadilisha. Wazee walisema haiwezekani, wakasema inawezekana. Wazee walikuwa waoga, sasa wana ujasiri. Nyakati zimebadilika. Nyakati hizi ni nyakati ambazo tunataka tuone majengo mazuri ya kisasa. Tuone vyombo vizuri makanisani. Tuone wazee wa kanisa wamevaa suti ibadani. Mzee wa kanisa akisimama watu waulize, mchungaji ni yupi kati ya yule na yule? Kwa sababu ukisimama na hubiri kama mchungaji wako. Ndio maana yake zama za uamsho. Tuwaone wazee kwenye maombi. Tuwaone kwenye ibada. Wazee wa kanisa wengi hawaonekani ibadani. Jumatano hawapo, Ijumaa hawapo, na wanasema wako wanatafuta tafuta hela. Maana kuna wengine walitoa Jumatano hamkuwepo. Wakatoa Ijumaa hamkuwepo. Na leo Jumapili. Kwa hiyo kama natoa 500, nataka nione 1500. Sikuwa natafuta hela. Ndio wazee wa kanisa wa zama za uamsho. Unaweza kusema mimi hapo kweli? Anasema mambo yameanza sasa. Ndio maana yake. Wazee wa kanisa waonekane. Waonekane kwenye mikesha. Kwenye mikesha wanaongoza kutoka kuja. Na wakija wanakuja saa 5 alafu saa 8 wanaondoka. Na sasa wale wenye magari. Wale wasio na magari wanaogopa saa 8 watatembeaje na usiku huo. Lakini wengine wanashangaa ametoka ameenda kujisaidia sasa. Huyo.
Naam, mpendwa mtazamaji wetu unaendelea kutufuatilia sambamba kutoka kwenye kituo chetu cha MUTV. Na mahali hapa nipo bado kwenye viwanja hivi vya shule ya Shekina Luchelele, ambapo kulikuwa kunafanyika semina kubwa ya wazee wa makanisa yote ya jimbo la Mwanza Kusini. Semina hii imegusa wengi na semina hii imekusanya wazee wote wa makanisa ya jimbo hili la Mwanza Kusini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa natamani kujua kwamba katika semina hii ni nini ambacho umejifunza.
Nimejifunza mambo mengi, hasa nimejifunza kazi ambazo wazee wa kanisa wanapaswa kufanya, na wazee wa kanisa kama watu ambao wanamsaidia mchungaji kwa karibu wanapaswa kufanya, hasa kumsaidiaje mchungaji na kulileaje kanisa.
Amina. Na upi mwitikio wako kwa awamu nyingine?
Kwa kweli awamu nyingine ninaamini mimi mwenyewe nitakuwepo, lakini na watu wengine, wazee wengine watakuwepo kwa sababu ya jinsi ambavyo hii semina imetusaidia.
Amina, Mungu akubariki.
Amina, asante.
Naam, hapa nimekutana na mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina, unatokea kanisa gani?
Natokea kanisa la Korani
Je, kwenye semina hii ni kitu gani ambacho umejifunza?
Nilichojifunza ni kuwa na ni uamsho, yani kuwa na huo muda wote huo tayari kwa wakati wowote.
Umejipangaje kuhakikisha kwamba mafunzo haya unakwenda kutekeleza unaporudi kanisani?
Mafunzo, nimejipanga mafunzo nataka kutekeleza. Kwanza swala kubwa ambayo nimejifunza kubwa ni maombi. Sisi wazee wa kanisa tuwe muda wote tuna maombi, afu kisha tuwafundishe kweli yote.
Amina. Basi Mungu akubariki sana.
Amina.
Ya hii ni kwa ajili ya kuleta ufanisi, kwa sababu wazee wa kanisa ndio wanaofanya kazi kwa karibu na mchungaji, na wazee wa kanisa wapo kwa ajili ya kutegemeza mikono ya mchungaji, na ndio ambao wanatakiwa wachukue hata nafasi ya mchungaji kama hayupo, na kwa vile wao wanasimama katika nafasi muhimu sana ya utendaji wa maazimio na maongozo yote ya kanisa, wanasimama katika nafasi ya utendaji. Kwa hiyo tuliona hawa wakifahamu, basi itakuwa ni kazi rahisi, mchungaji atakuwa amefanya kwa wepesi na zaidi kanisa litanawiri zaidi.
Na hapa nipo na baba askofu wa jimbo hili la Mwanza Kusini. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pongezi sana nyingi kwa ajili ya kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika juu ya jimbo hili.
Asante sana.
Ni makusudi gani ambayo mliyaona kwa ajili ya semina hii ya wazee wa makanisa na si watu wengine?
Ya, kwanza kabisa kusudi kubwa ni kujenga umoja. Sasa tuligundua kwamba wazee wa kanisa hawana muda wa kukutana kama wachungaji wanavyokutana au kama wanakwaya wanavyokutana kwenye matamasha mbalimbali. Lakini tukaona basi jambo la kwanza tuwakutanishe pamoja ili waweze kufahamiana.
Amina. Na je, ni namna gani ambayo itahakikishwa kuhakikisha kwamba wazee hao wa makanisa wanatenda kazi sawa sawa na vile walivyopokea mafunzo haya?
Ukiacha kwamba tulitaka wawe na umoja, lakini pia tuliona hitaji la kanisa letu katika jimbo letu la Mwanza kwamba kuna mambo mengi, wazee wa kanisa ni wazuri, lakini wanahitaji kuwezeshwa kwa mafundisho. Na hivyo basi tunaamini kwamba yale tuliwafundisha yatatekelezwa kwa sababu tutakuwa na ufuatiliaji kwa section kwa section. Tutauliza waangalizi watuambie matokeo yake, lakini pia mchungaji moja moja, na tuna vikao vyetu ambavyo tunakaa vya baraza la waangalizi, tutavitumia kutathmini utekelezaji wa yale ambayo tumejifunza.
Semina hii imefanyika kijimbo. Je, ni kwa namna gani kama jimbo mtahakikisha kwamba haya makanisa yote na wazee wa makanisa wanapokea mafunzo haya?
Sisi kama jimbo kimsingi tunakuwa tumemaliza, lakini tuna mawazo kwamba kuna baadhi kwa sababu ya umbali au sababu mbalimbali hawajahudhuria, lakini tunafikiri baadaye tutaenda kwenye section moja moja, ambapo section italeta wazee wote wa kanisa mahali pamoja na watapata mafunzo ya namna hii.
Basi Baba, Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema.
Asante, nashukuru sana, Mungu awabariki.